Mvua kubwa kukazuia vitu vingi, kipindi kimeanza kama kimechelewa, lakini tunaomba radhi kwa hitilafu hiyo. Andamana nasi sasa kadi tama tufike tamati. Minajili kubwa kwa kufahamisha kuhusu kikao cha wanahabari, na siku ya leo nimejaliwa sana kupata wabwabwajaji ama tunaita wale watu wanafanya spoken word. Wangui, karibu sana.
Asante.
Miaka mingi nasikiza unawinda sana wanahabari, sasa ijapokuwa ukapitia njia nyingine. Pitstar, karibu sana katika kipindi chetu siku ya leo.
Naam, nashukuru sana.
Karembo, karibu sana.
Ndio. Asante.
Jina lako hilo watu wengi watauliza mbona Karembo, lakini tutazungumzia hili baada ya kugundua kwamba una ulimi ambao unaulegeza na kuyamwaga maneno. Ulianza mwaka gani? Kwanza tuanzie Wangui ndo tuingie katikati kabisa kuhusiana na hili.
Spoken word nilianza back in 2017, like spoken word, spoken word. Lakini I feel like
Unlike spoken word, spoken word ilianza lini? Like umeanza like spoken word, spoken word.
Yeah, like as in I'm trying to say Ile spoken word, spoken word juu before that I was doing like ile poetry ama mashairi juu nikiwa secondary and all that.
Reality kabisa ndani ndani, si ndio?
Nikiwa mtoto nilikuwa nafanya memory verse. So spoken word nilianza in 2017. Yeah.
Pizza, hadithi yako inaweza kuwa tofauti sana na yake na kushangaza mno.
Naam.
Sisi sote tuko na damu ya waandishi wa habari.
Hapo ni kweli kabisa. Mi nilianza ushairi kitambo sana nikiwa shule ya msingi. Lakini ilikuwa tu ni uraibu, sikuwa najua kwamba siku moja itakuja ikuwe ni kama ni taaluma kwangu. Ilikuwa tu nacheza na maneno
Naomba utulie, usisonge songe kwa sababu ya kamera.
Haina shaka. Nikiwa darasani nilikuwa napenda kusoma mashairi sana, vitabu vyangu vya Kiswahili. Nilikuwa napenda kusoma hadi mashairi ya darasa lililokuwa mbele yangu. Nilipofika chuo kikuu nilikuwa taasisi ya utangazaji Kenya Institute of Mass Communication, ambapo nilisomea utangazaji kwa miaka 3. Nikifika mwaka wa pili hapo kitu mwaka 2014 ndo nikaona kwamba uraibu huu unachukua muda mwingi sana na ni kama kwamba watu wanatambua talanta ambao niko nayo. Nikaona watu ambao walikuwa wanafanya spoken word ambao kidogo ilikuwa tofauti na jinsi tulikuwa tumezoea mashairi yanafanyika kwenye hizi festivals.
Tofauti na shule.
Naam.
Na nataka kukatiza kidogo kwa sababu nataka kumpatia nafasi.
Haina shida.
Mmesema sisi sote kwamba ni mdogo. Karembo sasa, karibu sana.
Asante.
Wewe miaka yako inakaa kidogo ama ni mwili tu, lakini sawa. Katika mawanda ama tasnia ama industry ya poetry, ulianza kugundua lini una nguvu ya kufanya poetry?
Kwanza story yangu ni tofauti na yao. Yeah, like mi nikiwa shule sikuwa napenda poetry. Mi ni wale wenye tukikuja section C you choose between ninio set book na ushairi, nilikuwa naenda kwa set book. But early this year, but nilikuwa mtu wa if I find something, kama kuna kitu inanitatiza nilikuwa naandika chini, so sikuwa najua nita end up kwa poet. So nilianza ushairi this year.
Lakini kwa sababu ya muda na naarifiwa kwamba kuna mahali tunafululiza moja kwa moja, mbona walitupilia mbali waandishi wa habari wakaingia katika kule tuseme spoken word. Wangui, kabla tuende katika lile suala la kusikiza Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali, safari yako ya kuwa mtu ambaye anafanya spoken word umetueleza kidogo. Chuo kikuu baada ya kuingia uliendeleza ama ukatupilia mbali?
Funny thing, sikufanya anything related to media. Nilifanya something very very different.
But kabisa ndani yako tamaa
Lakini ndani yangu, as in, since from childhood nimependa Yeah, napenda stories za media sana.
utangazaji. Tangu jana tukizungumza, kitu ambacho kilikuwa kinajitokeza ni kwamba ungependa kuwa mtangazaji, lakini sasa spoken word ndio inachukua hatamu zaidi kuliko uandishi wa habari.
What I feel right now ni nafanya spoken word, yes, ndio, na naweza taka kuwa kwa media and all that. Hizo ni vitu mbili zina connect juu one naweza host show kama ya poetry. So si bado niko kwa media na bado nafanya spoken word. Yes.
Katika ile safari kwako Pitstar, baada ya kujiunga na taasisi ya utangazaji KIMC, Wakati ule kwa miaka 3 naamini, si ndio?
Naam. Naam.
Katika mwaka wako wa kwanza ndio ulitambua unafaa uendeleze hadi wapi?
Utangazaji kwanza nilijaribu kufanya utangazaji nikiwa shule, kwamba chuo cha Kenya Institute of Mass Communication kuna radio station inaitwa ECN Radio ambao huwa hupatia wanafunzi fursa ya kupiga msasa vipaji vyao vya utangazaji. Na pale nilijitolea kwa muda wa tuseme miaka 2 nilikuwa nafanya taarifa za Kiswahili, kipindi.
First year uko radio, second year,
Vile nilimaliza tuseme kwamba hiyo kiu ya kuwa kwa media, kuna vile ile station ilinisaidia. Naam, kwamba nikajua nilikuwa nataka kuwa msanii, but kwa sababu nilipofika mwaka wa pili nikaanza kufanya spoken word.
Sasa wakati huo ndio safari sasa ukatambua kwamba spoken word itakulipa zaidi kuliko mwandishi wa habari.
Hata si mambo na malipo, utangazaji unalipa. Sijui kama ujue spoken word jinsi inavyolipa ama jinsi
Unajua kitambo ukwenda uchague spoken word inamaanisha kuna jambo fulani. Karembo, wewe katika safari yako shule ya upili umesema uliamua utakwenda set books. Utakwenda set books lakini si mashairi. Sasa ikawa ndio wapi ndio ukagundua kwamba ndani yako una utangazaji na vile vile ushairi ama ubobojaji ama spoken word?
Okay. Kwanza nilijua naweza fanya ushairi, hata si mimi nilijua, ili take mtu mwingine kuniambia by the way you are unaweza fanya spoken word. So nikiandika tu hivyo, then nika come up na piece na yeah, that's it. So but kuhusu utangazaji, yeah, nilikuwa nikiulizwa tukiwa wadogo, naulizwa when you grow up what do you want to be, a journalist?
Unasema nataka kuwa mtangazaji.
Journalist. But sasa ilifika mahali hadi ni kama ilipotea.
Lakini sasa ndo tukizungumza vile vile jana ukaeleza kwamba nafasi bado unapania kuwa mtangazaji siku moja, ndio maana nimekutafuta nikakuleta hapa.
Ndio.
Kipindi changu kinaitwa Kikao cha Wanahabari, kumaanisha kwamba wewe mwanahabari ijapokuwa unafanya spoken word.
Ndio.
Wakati spoken word, narudi kwako Wangoi, ndio huwe mpevu ama you doing very well kwa spoken word, unaangalia nini?
Sorry, hebu come back tena.
Ndio ukuwe mtu ambaye anaandika vizuri, anasema vizuri yale maneno, unahitaji nini?
One, ina depend na una deal na issues gani. Juu spoken word poets as in tuko different.
Kuna kiwango, kuna vitengo.
Kuna huyu mwenye anapenda, as in I guess spoken word artist wote unaweza andika about anything, lakini kuna ile yenye huwa una shine.
Kwako ni gani?
Napenda societal issues juu na kuanga emotional sana.
Eleza zaidi kwa sababu kuna mtazamaji anakuona mahali.
With societal issues na mi napenda kudeal na labda vitu kama tuseme girl child, zile vitu zenye ziutuguza.
Human interest.
Yeah, nakwanga na hiyo human interest. So when I'm giving a story napatanga I bring it out very well, juu maybe I had a story, mtu aliniambia story yake ikanitouch, so the way I bring it out
Kwa njia nzuri, kumaanisha wewe ndio unajiandikia, unachora taswira wewe mwenyewe mpaka unaelewa kwamba itaenda hivi.
yeah, in a good way. Yeah, yeah.
Pitstar, wewe tayari baada ya kufika sasa mwaka wa pili ndio ukatambua zaidi kwamba unaweza fanya vizuri katika spoken word.
Naam. Naam. Kwa sababu niliandika my first piece ilikuwa inaitwa Perfect Place, na nakumbuka nikiambia watu ambao walikuwa wanasoma darasa moja, ni kama listening sessions, unaambia hebu njoo msikize
Tulie ni unisikize.
yeah, kitu ambacho nimeandika. Feedback yao ilikuwa nzuri sana, and nakumbuka immediately the same year ndio TV stations zikaanza kuniita for my first TV appearance. Kabla nimalize chuo nilikuwa nimeitwa na takriban 10 TV stations. Sijatoa any video, nimeandika na perform.
Haujaandika, lakini sasa inamaanisha kwamba tofauti kitu uligundua kuhusiana na hilo ni nini haswa, lakini nataka usubiri hapo ndio tuende kwa Karembo.
Okay.
Sasa wewe tayari kuna mtu amegundua kwamba ndani yako unaweza andika mashairi. Shairi lako la kwanza lilikuwa lini?
My first piece ilikuwa about heartbreak, love. So
Kuna mtu alikufanyia jambo akatoroka?
no, not really. But unaona kuna mtu when Sisi poets hatuandikangi vitu eti because that's what you're going through.
Lakini kuna watu status sasa hivi wakikosana na mtu anaandika kulingana na jinsi ambavyo wamekosana na mtu.
Yeah. No. So sisi tunakuaga the mirrors of the society. So kama nikienda kwa Wangoi aniambie story yake, naweza iweka ikue poem. So nilikuwa okay, hiyo piece ilikuwa about a part of it ilikuwa me, a part of it ilikuwa stories.
Heartbreak. Yule jamaa aliyekuacha mpaka kufanya uandike shairi yupo wapi?
Ah, simjui hata.
I exist.
Sasa hivi biashara.
Lakini alikusaidia mpaka talanta yako ikatambulika,
I exist.
Yeah.
sio?
Imagination bana.
Ehe. Inamaanisha kwamba wewe tayari talanta unafaa urudi kwake umpongeze. Shairi lako la kwanza uliliandika lilikuwaje?
Yangu ilikuwa hiyo, my first piece inaitwa Girl Child, yenye nilifanya serious. Hizo zingine zilikuwa funny funny. Sasa yenye nilifanya serious ilikuwa inaitwa Girl Child. Actually nilisikiza story ya msee, as in venye aligrow and all that, akaaffectiwa juu alipata AIDS, so ikakuwa, yeah, that was my first piece. Yes.
Ikawa ndio ulihisi vipi kwamba watu wangapi walisikiza mara ya kwanza?
Watu wengi walisikiza, alafu ilikuwa controversial juu wasee wengi walikuwa nadhani ni story yangu, so everyone was like, kuna ukimwi.
Sasa si amesema kwamba ndio watu una relate sana na story yako kwa sababu ni human interest.
Wala.
Lakini mi by the way, I feel kama, as in, if I'm giving stories, na ni story kama za maisha, as in apart from politics and anything else, mostly na feeling kama ni story zangu. Yeah.
Ndio unachukua sana. Peter, baada ya kuonekana kwa runinga kwa mara ya kwanza ulihisi vipi kwamba sasa talanta yako imeanza kutambulika?
Of course, the feeling that it's a good feeling that one, umefanya something you're passionate about na kuna mtu pale nje ameona and they think it's worth being on TV. Different from, let's say, musicians, spoken word artists wako na ile ability ya unaweza andika poem leo na kesho una perform on stage. For artists ni waende studio, iende kwa social media, watu wa watch along, maybe upate millions of views or hundreds of thousands of views. But spoken word iko na hiyo special ability kwamba mtu anaweza kuambia kesho we have something we are doing, hebu njoo uandike shairi kuhusu jambo fulani. So it was a really good feeling, and ile response nilipata from my fans ndio ilini encourage ku continue. The fact that unajua
Haukufika mahali useme kwamba sirudi shule sasa tayari nimekuwa celeb?
celeb, unajua unaweza kuwa celeb lakini una bank haisemi wewe ni celeb.
Kule ndani kanaumia.
So yeah, hapana.
Sio?
It can be tempting, lakini nakumbuka nilikuwa na hepa Daru sababu ya kwenda concerts.
Au
I used to and nilikosana na my, si hata kujulikana bana.
kwa sababu unataka kujulikana.
You're passionate about something that you want to bring out.
Yeah.
Ndani yako Karembo una vile vile ule mvuto unasikiza kila wakati nataka kufanya tena hata baada ya kupata heartbreak.
And so yeah.
Yeah, so after hiyo piece nilipata, niligundua actually hadi nilikam kuona I had to go through that ndo nijue there is something hidden in me. So after that nime come up na several pieces. Yeah, so yeah, naweza
Hiyo ndio encouragement kubwa, ni heartbreak ilianzisha na sasa ukapona. Nakutakia mazuri. Hili kubwa ambalo linajitokeza kwa watu wengi ambao wanajiingiza katika poetry. Watu wengi labda pengine wanataka kuwa celebrities, wengine wanataka pesa. Wewe unalenga nini?
Definitely nalenga pesa pia, definitely. As in, nafanya poetry yangu for commercial, ni commercial.
Lakini kuna watu ambao labda ukiingia kufanya hivyo si mara ya kwanza pesa itakuja.
Of course, as in, it's a journey. Hakuna venye unaanza poetry leo, mi waambia watu waje, hakuna venye unaweza anza poetry leo alafu una expect juu ushaanza kuitwa interviews and all that. Kuna ile drive, you have to push yourself. Tafuta hizo places watu wana perform, enda uperform, watu wajue what you do, juu hakuna venye unaweza kuwa tu hapo nikwambie bidhaa unakaa kufanya poetry. Lazima uende mbele ya watu, they see what you do.
Hauwezi simama siku moja useme kwamba ndio hii sasa. Pitstar, safari yako inaonekana ni kama ilianza kupata upevu ama mwanga haraka zaidi kuliko dada zangu.
No. I don't think so. Sidhani, because that won't be a fair comparison in the sense,
Yako nasema hivi hujaelewa vizuri kwa sababu wewe ulienda TV mara moja.
in terms of oh yeah, I think kulikuwa na actually Nilikuwa nimekuja kuitwa radio like after so many times.
Sasa unadhani ni kwa sababu ya ule mvuto ndani yako ama ni maombi sana unayafanya?
I think God kila msee ako na journey yake, like we all have, tuko na kila mtu ana majukumu yake kama msanii, as an individual, as a presenter, as a poet. Mimi nikifanya ninachopaswa kufanya, kuna njia ambazo Mungu ameniandalia. Kwa hivyo ndio nitokee kwa TV 2014, nilikuwa na almost 10 years of just loving reading and writing poetry. Nilikuwa nimeandika mashairi sana, performing in school, every time on assembly, kwa parade niko pale nafanya poetry, performing in churches. Ni vile kwamba sikuwa nimeamua nataka kuifanya kama taaluma. I was just doing it as a passion, but ule wakati ulipofika nilikuwa tayari nishajiprepare kusimama mbele ya watu and tell them this is what I do.
Wewe Karembo, kwa lugha, watu wanachagua lugha watakayoitumia. Ushawishi mkubwa wa kuchagua lugha, ulichagua lugha gani kwanza na vile vile nini kusukuma kuchagua lugha yenyewe?
Okay, mi pieces zangu naandikanga na slang. Okay, kuna Sheng, Kiswahili and English. The reason as to why nimeamua kugo na hiyo ni juu most because writing yangu youths wana relate nayo and unapata mostly my youth wanaongea na wanaongea Sheng. So nikiandika piece yangu na English, kuna vile youths hata ukisoma utafika katikati ndio bored. Lakini if I mix utapata kuna ile utamu na mtu anataka kuendelea kusikiza ama kusoma hiyo piece. So
Nataka kujua kamera yako iko wapi ndio kwende moja kwa moja kwa hilo shairi. Noshte, kamera yake ni gani? Ndio hii.
okay.
Haya, kwenda slang yako, piga nafasi kwako. Chapa tu vile unafurahia, usijali.
So after kuumizwa moyo nilisema sitaaja penda tena mpaka real love ni locate, I mean real love na sio love ya kutekiana for granted tena. Nikakumbuka have this guy in my life, mtanashati alinipa shati hadi nilishati mpaka nishamiti my favorite si uboy amenichanganisha, amenidatisha, amenichizisha, mimi nashaniroga. So amefanya ni change mind about what I said in my second line, cause macho yake anaglitter kaa gold, amina shakuwa the apple of my eye, na si ako na roho safi hata kuliko kiunanyuki. I think yeye huiosha na Ariel kwa mwosho mmoja tu. Si smile yake unipumbaza, uniliwaza, unifanya na waza vile atanifanya wake, ikiwezekana nivishe pete. So mi nikiwa karibu na yeye nakuwaga nimechanganyikiwa, cause smell yake unifanya zuzu. Yani vile nikiambiwa ni choose between yeye na roses, ndambeba juu juu, cause nikaa amenishikia juju. So crush, let me tell you something. 90% of vitu naniambianga sisikiangi, cause you pay attention to the rhythm of your voice. I mean, it's like a sweet melody to me. Na huwa sipendi kukucut short cause nataka kuona ukiongea na hizo lips zako zikisonga. That's why nikiwa karibu na wewe nakuwaga mnyamavu na nimetulia. Si maneno yake has this healing power that makes me forget about the heartbreak. Na ako physically fit, that's why I can hug you get lost to my own world of imagination. Basi kaa kumpenda is wrong, then I don't want to be right. Hata kisema 1 plus 1 is 8, kwangu it's all right because I believe this thing is right. So acha nikuite Prince juu kwa ma Prince Charming. So come Prince, let's build our kingdom. Let it be called Prince, a combination of Prince and Felicia, which is a German name for sweet and candy. Basi kaa ye ni budget kwa parliament ya roho yangu nishampitisha, na kaa president nishamwapisha.
Tuna snap.
Makofi bila shaka kwa sawa, mnafanya hivi eh? Sasa mimi si hivi.
Tunafanya hivi. Hivi kwa left.
Wangesema kitu kimoja kwamba yule bingwa ambaye anazungumziwa na Karembo kwamba kiwiliwili chake kingekwenda. Utupigie simu mpenzi mtazamaji, utueleze hivi kama unaweza fanya ushairi wako kwa simu, tupigie utufanyie ushairi wako jinsi Karembo ameanza tayari, ameasisi kama yule mvulana ambaye anazungumziwa na Karembo. Najua sasa hivi kuna spaki ndani ya mwili wake kimekwenda chini ya kiwiliwili chake kwa sababu ya furaha, sio?
Ndio.
Sawa.
Unafanya vizuri, sio? Nataka kwenda kwa moja kwa moja, isiko ubaguzi, wacha nianze na huyu bingwa, atasema kwamba nimeenda kina dada sana. Kazi kwako bingwa.
Nikisema nakupenda sana Maulana kama sukari nitakuwa nikidanganyana tena sana, kwa sababu si haya mapenzi sana na sukari yanaweza kuniletea diabetes. Lakini mapenzi yako Baba ndo the real revolution, yamefanya wezi, walevi, waasi, walezi wabadilike wawe mabalozi wa serikali yako, wachungaji wa mali yako. So Baba, siwezi kulinganisha na yeyote, kwa sababu wale hujiita baba yao, wewe ndiye baba yao, na wale hujiita ati mimi ni yule msee, deep down anajua wewe ni yule msee. So for that reason sitaambia watu wako eti live and die in Africa. No, I will tell them live and die in Christ, because Christ wewe ndiye my creator, wewe ndiye kwangu mgreater. Ati kukataa Mungu yupo ni kama kukataa hauna kisogo eti kwa sababu haukioni.
Ati kama God angekuwa data bundle, probably angekuwa unlimited, na hizo network zingine zote by default zingekuwa limited. So kama una serve God unlimited, mbona unajilimit? Ni kama kuswitch off data na uko kwa wifi zone, ni kama kustruggle kuandika short text na uko na unlimited text, ama ni kama kuringia watu unalipia mamako rent and in the real sense ako supposed kuwa anaishi kwa mansion umemjengea, ama ni kama kusikia samaki akisema ati anasikia kiu and yet anaishi kwa bahari. So whether you speaking I'm a star, they call me Poet Pete Star, and that's why I'm minister.
Nadhani kwa sababu ya hiyo bingwa ndo ukachukuliwa mwaka wa pili, kwa sababu sana unaandika kuhusu Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Unafikiria siku moja kuhubiri?
Nishahubiri sika, nishaifikiria, but mi hubiri kwa mashairi.
Ah, wewe Ah, nafasi kwako sasa, ndio hii.
Yeah.
Dhihirisha kabisa nafasi.
Kamera yangu ni gani?
Ndio hii.
Nimefika at a point in my life where my parents ashaacha kupay rent na mimi ni fresher. So nikipigiwa simu siwezi kosa kuchukua. Ati hello mrembo, ni weekend, form ni gani? So cheki, tulianza na Bob but akatuweka hii situation ya kucall more. Sahii tunachezea ma millions na ma trillions. Sikatai, yes ni a big figure, but maybe hizi curves ndo zinatumake to see things straight. So hii ni story yangu, na si story ambayo ni tamu kama asali, na pia si story ambayo ni chungu kama shubiri. Ni story pia sin juu nilianza kuwekwa pia since right from the start nikiwa mtoi. Nilipelekwa Sunday school, hiyo sitakataa, na kila siku nilisoma daily verses, na at least ninge prevent some curses on my way. Madhi kuwa msee wa mjengo na same case to mzai, but manze ile foundation nilipewa ilikuwa cemented to the ground. And so after Sunday school niliingia high school, and what I said is that I want to stand on top of the tower. Na si ile tower ya Babylon, for I don't want to create confusion, but I want to create solutions. Juu modo wa chemistry alinifunza ku make solutions, but how I hope pia modo wa maths angenifunza kitu relevant ka kusaka equations za maisha. Kusaka x hainisaidii. Juu for me bygones yuko bygones, so na prefer nisake y tuchane kiasi before pia kuwe x. And so after high school niliingia higher class ya kukaa nikiwa high than kite na flag. Mabeshte wangu waliniona kama monster, but I believe I am a born star, for I was born to be a star and not a star. Wangui Kimani.
Hey.
Naam, Bob alitufanya tukolmo kwa sababu jina lake ni Bob Collymore, sio?
Yes.
Ni mawazo ambayo yanajitokeza. Ni nini na kufanya uandike maneno ambayo yanashabiana ama yanalingana? Kuna kuwa na tuseme kwa mfano amesema Bob alitufanya tucall more kwa sababu ni Bob Collymore. Vile vile umesema kuna word moja umetumia, mbona nimesahau. Lakini mimi Pitstar ndio maana na minister.
Minister. Naam.
Wewe vile vile ukasema kitu kimoja
Mtanasha.
Zuzu juju.
kutonesha kubeba si juujuu, si kwa sababu uko na juju. Ni nini nawafanya haswa kikubwa, mbona unataka kufanya maneno yafanane? Nianze kwako Wangui.
I guess sasa hiyo ndo the point of talent penye inakujia. Juu as in ndo spoken word ikuwe tamu, lazima kuwe na hizo, yeah. Juu ni spoken word. Juu mi husema spoken word is poetry that is spiced up. So lazima hizo spice lazima ziwekeke.
Sasa mimi nataka kujaribu yangu. Acha nijaribu moja, mtajua
Acha tuanze kusnap.
Tunagoja.
yangu ni rahisi sana.
Ndio.
Aha.
Eh?
Endelea.
Hii ni rahisi kweli?
Uwanja ni wako.
Nadhani si rahisi.
Kamera yako ni.
Nataka ufanye hivi wakati natengeneza yangu, eh? Wakati natayarisha yangu,
Eh.
Karembo, nataka vile vile Pitstar na wewe Wangui mtayarishe moja ya TV47 kwa kichwa tu, alafu tuseme, sio
Mi wa freestyle, sio sijui.
I don't freestyle.
mpaka muandike.
Eh, bana.
Unajua spoken word personally ni kitu lazima nione, ni feel, then niandike. But kuna wale wana talent akikuja hapa alishaona.
Acha nikupatie sentensi kidogo. Hiki ni kikao cha wanahabari, macho na sauti yetu ndo tunatumia hapa runinga ya TV47 watangazaji. Huwezi unda kitu kutoka hapa?
Kitu
Sentensi hata fupi.
fupi.
Macho na sauti yetu ndio kauli mbiu hapa, na vile vile watangazaji wapo, vile vile TV47.
Home of Untold Stories, najua utachanganya hivyo na vile vile Imekuwa nyingi tayari.
Hizo ni mingi hata already.
Umeunda sentensi tayari eh? Haya, nafasi kwako.
Hiki ni kikao cha wanahabari, lakini leo simejionea wanashairi, mashairi wanakariri. Runinga inaitwa TV47, tuko kila mahali kama County 47.
Ndaacha kazi bwana, alafu nifanye hii kwa sababu inahitaji kufikiria sana haraka haraka, sio? Sasa unataka kusema kwamba mimi sikuenda kusoma vizuri shuleni?
Muhimu. Ulisoma vizuri.
Haya, Karembo, wakati huu unapoketi chini kuandika shairi, laini yako ni gani? Huyo amesema yake ni human interest.
Okay, mi pia naangalia vitu zina affect society. I'm also emotional. Then as in naweza ongelea kitu and watu wana relate. So mi pia na focus on society, keeping in mind na come from Kayole. So kuna time unaweza ukisikia mtu ame come from Kayole uko like hadi nasikia tu mtatoa hizi simu zenu mfiche. So I tend to like, yeah.
Umeunda shairi kuhusiana na hilo? Chapa moja tusikie.
So what comes to your mind at the mention of the place Kayole? I know, I mean, you don't need to tell me. Sijui, oh, Kayole nikaibiwe, oh, Kayole nikapigwe ngeta, oh, this, oh, that. Well, siko hapa kuchange mind yako na siko hapa kuchange mindset yako. Well, siko hapa kuchange.
Usitense. Usitense. Najua labda siku nyingine umeanza kufikiria sasa hii Kayole usijionee huruma, nataka upige kwa sababu najua una feel sana, lakini wakati anajiprepare najua anahisi kwa sababu anatoka kule.
Mko amejitayarisha.
Sio? Sasa labda imemuingia akaanza kupata uchungu fulani. Sasa nafasi kwako wewe mwenyewe unakotoka, kuna mtu ambaye labda pengine amekueleza ama mazingira unayoyatoka, umeandika shairi kuhusu hilo?
Yenye niliandika juu kitambo ni
Nataka ile ya ukimwi ambayo umesema.
yenye nimefanya?
Ya ukimwi, kuna moja umesema shairi la ukimwi.
Oh, ya girl child.
Nataka hiyo kwa sababu inakaa ni kama inahusiana sana na mtu ambaye unamkaribia. Nafasi kwako.
Nifanye hiyo. Yeah, I'm speaking for the dumb, whose voices are too loud but directed to the deaf. I'm speaking for the girl child, too innocent to think no, too misunderstood to assume. The girl who auditioned for understood contest and became misunderstood. So listen to the dry cry that flows fears instead of tears. Well, I tried to gain confidence, but all I could gain was weight, making it difficult for me to move even a single step. I tried to explain this to them, but all I could feel was the piercing of their gazes, meaning that no one dared to give me an ear. I am a time bomb, and I'm working towards preventing explosion. So if I'm not given a chance to let out the words that I have inside me, I'm gonna explode. So gone are the days that told our children, Toto, funga duka, Moi anapita. We passed that era. My story is sad. And that's why iko kila place ka sand kwa beach. Mbona, why should I love him? Na alishani tenda. Alitry kuiphrase ka joke ati tenda wema, nenda zako. That's how she got the virus at 18. It's sad vile nilijua status yangu ati nina virusi. I feel like crying nikijua nimekill dream yangu ya harusi. I wish I knew that all this was upuzi, but after all, this was my mess. My heart played car chess. Look at me now. People looking at me as if I'm lost in a mess. Tried, but my heart can't. So where are the vows we made? That you stay no matter what the earth made. You knew all along, but my heart you carried along. Line was so wrong, but my troubles are mine to keep. So AIDS, the disease I feared kwa blood imeingia. So these are the questions kwa mind zililia. And so by then singetaka kupatana na tear drops, juu singetaka kumwaga even a single tear. For my dream ilikuwa nione stars na pia nisave wale wase wenye wana feel wako teared up. Wangui Kimani.
Naam, nina maswali mawili ya haraka haraka kwa sababu mimi sitaki kuangalia kamera tayari naona machozi yangu yatatoka. Mbona kwa sauti yako kuna jinsi una create uchungu? Unafanyaje ndio ionekane kweli ndio uchungu? Nadhani kuna kuigiza fulani yenye unafaa kuwe nayo kama poet.
Lakini nilisema ni venye as in you have to feel your pieces.
Siwezi kuwa hapa naongelelea
Sasa kitambo mtu afike kiwango hicho cha kujua nafaa nihisi kwamba ndo pisi yangu anapitia nini,
ndo ufike hiyo part ya kufeel.
yani unahisi kabisa ndo hii.
I guess it's so natural for me, as in,
Kwa mara nyingi ukiangalia kamera uko serious. Kwa nini? Hakuna smile, hakuna chochote, lakini maneno yanatoka.
Ni tu hiyo mood ya poetry tu ya kufanya.
Sasa inahitaji training kwako Peter.
Naam.
Unataka training wakati ndio uanze kufeel ndio hii story yangu.
Sidhani unless wewe ni mwigizaji, unless wewe ni actor, kwa sababu vile amesema ni ukweli, kwa sababu actors, how it works ni you're given a script, you're told wewe unacheza character fulani, yes, but for an artist kuna vile una relate na hiyo story, whether it's yours ama si yako, kuna vile kitu ilikutouch about your story ita come out when you're doing that piece.
Lazima utrain, unaanza uchukua the Akitayarisha sentensi zake Karembo, nataka kupatia nafasi pia, nataka ya huzuni.
Naam. Yes.
Umewahi fanya moja ya huzuni?
Upendo Amani Jamani was painful for me kwa sababu ilikuwa about 2007 na tulikuwa displaced as a family, tulikuwa upande wa Kericho and tukakuwa wakimbizi ama ni wa Naam.
Wakimbizi wa ndani kwa ndani.
So yeah, I went through that.
Wewe ndio uli
Our family ilikuwa displaced and so 2017 nikaandika poem about Upendo Amani Jamani na ilikuwa kwa sababu it is actually it's my personal story na tell about watu wengi wajuangi, but the story of the guy in that poem inakuanga my personal story, yeah.
ni wewe. Nataka utupatie story yako kupitia ushairi wenyewe.
Okay. Alizaliwa na kulelewa kwenye jamii zilizochanganyika. Akiwa mtoto na hatimaye kijana, misamiati miwili hakufahamu ukabila na kutawanyika. Ndani ya roho yake aliamini kuwa sisi sote ni kitu kimoja, kabila moja, kwani kila upande alitazama kwenye nyuso za watu waliona tu kitu kimoja, umoja. Ni wakati mmoja tu karibu hili libadilike kwenye mwaka 1992, lakini hayo yote aliyasikia na mamake mzazi na mlezi, kwani wakati huo hakujua wala kusikia ubaguzi. Shule alienda chekechea na matope walichezea, ndimi tofauti waliongea, ithinade athimaber, wemwega demwega, ichamege achamege, mbuyore mbuyamuno. Ungeuliza kabila lake gani, ungechoka kungojea. Jamii ilitawaliwa na utu na katu utu haukukosa. Walisameheana na baadaye kucheka punde alipotendeka makosa. Dawa ya kila kitu walifahamu ni tabasamu, kusamehe, kusahau na kupata funzo. Ndivyo alivyomfunza mwalimu. Marafiki zake Kiprono, Kioko na Barasa aliwaona wote sawa. Lugha na mila zao tofauti alijifunza, lakini tofauti zao hazikuwatenganisha, ziliwatanganisha na heshima, amani na umoja walidumisha. Umleavyo mtoto ndivyo akuavyo, vivyo hivyo tuifanyavyo nchi ndivyo ikuavyo. Shuleni kidogo hali ya anga ilibadilika, aliwaona kama ndugu, jamaa na marafiki wakageuka marafiki majirani. Alishangaa kuwaona marafiki majirani waliombana chumvi miaka nenda miaka rudi, wakiinuliana upanga. Uhai Mungu aliotupa wengine wakajipa mamlaka ya kukatiza mali, akashuhudia wakibomoa mali yake, akashindwa kuokoa, akabatizwa jina jipya mkimbizi, kukimbia kutoka hema hadi hema, kwa hema yakakuwa ndo maisha, akiwaza na kuwazua ni lini kilio chake mkimbizi kitasikika. Kila mara akiwaza na kuwazua alotendeka, hujiuliza makweli kulikuwa na haja ya chuki na ukabila eti kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi. Sasa eti kuna ubaguzi, lakini huyu kijana kabila lake ni Mkenya. Asichojua na asichofanya ni kutawanya mambo matatu: heshimu ni undugu, amani na umoja. Rangi nne aheshimu ni nyeupe, nyeusi, nyekundu na kijani kibichi. Kila siku sakafuni, magotini, kwenye sala, huyu kijana aomba Mola hizi rangi zituweke pamoja kama ndugu na dada, baba na mama, tuwe kitu kimoja, kwa sababu makabila hayana shida, ukabila ndio shida. Ukipanda ukabila utakufa bila, na ukubwa wa kabila si idadi, ukubwa wa kabila ni sera.
Ukipanda ukabila
Kufa bila.
Sasa ni kitu hadithi yako haswa baada ya kupitia
Vita vya baada ya uchaguzi, naam.
wakati ule ukahisi vibaya ndo ukaandika hadithi yako. Kwa mara nyingi nahisi kwamba ilifika mahali lazima ufunge macho yako ndo uhisi kweli ndo unapeana.
Yeah.
Sasa ndio ule mwigo nilikuwa nauliza, mbona nyinyi nyote, huyu akifika mahali atafanya vile vile kitu fulani atahisi ndani yake, wewe unafunga macho yako.
Ni kweli. Naam. Yeah.
Nafasi kwa sababu ya muda, alafu niulize swali moja, mbona sisi sote tulitaka kuwa watangazaji na tumetupilia mbali? Nadhani kwa sababu kuna kitu fulani mtanieleza.
Okay.
Allow me do a different piece.
Haina neno.
Okay. So to be sincere, what I feel here is something not so rare. Because when I first saw his DP, I felt something deeper and I actually stole it for my DP.
I wanted to meet him in person because I knew he would like me and make me his person. Mostly when he replied to my text, even if it was mean, I felt so meaningful to him. So he promised me he was there to stay, and finally after meeting him in person, he made me his person. I made him my heartline because kwa roho yangu alikuwa shakimbia hiyo race na akaguza hiyo line. He was the first person I would say morning to or last to say good night to. Si tukakuwa wapenzi, marafiki, tukaidiana tutachana hata kwa dhiki, lakini vile time ilikuwa ina pass ndo feelings zake kwangu zilianza kupass. I was there hoping and trusting that I would save it all and once again become his all. Nilidhani God amenipea yeye karibu, kumbe alikuwa live na alikuwa tu alive. Nikimwambia nimemiss, alikuwa na get vile nimemhurt, yani vile siwezi mpata. Si baby what to go out jana. So why did you stand me up? Si aliniambia ati anataka space eti nimpe chance ya kunimiss, kumbe alikuwa anataka ni go missing out of his life. Akaniambia pendi vile na dress eti nivae tight na crop, kumbe alikuwa amepata crush ya navaa tight na crop na alikuwa anataka kumuona daily in me. Na si aliniambia eti I'm his main, kumbe hiyo ilikuwa the main lie. Aliniambia pendi kushare na kumbe I was the one sharing him. Si niliumwa, nikalia, nikajichukia na nikachukia mapenzi. Lakini vile time ilikuwa ina go ndo pia nilianza ku let go. Nilikuwa nampenda, aliniumiza, but namwombea sana God ambless na wife amzalie katoi karembo kama mimi. So maybe ile day kataka home kakileti daddy Brayo Makevo ameni heart, maybe ataelewa how I'm feeling right now. Bleeding scars.
Nadhani kwa mara nyingi ukienda memes unapata kwamba Kevo na Brayo ndio
Ni common denominator.
Sasa ukaamua kuangamiza. Ehe.
Hao ndio walijiamulia.
Kama kuwazika.
Kuna moja Lang'ata na kuna moja imetembea Lang'ata, sasa ukasema ni Kevo na juzi usiku tu Kevo na Brayo machozi yangu yameonekana eh.
Sisi.
Poleni, lakini kinachonifurahisha ni jinsi unahisi ndani yako kwamba hii inafaa kuja kwangu. Wakati wote nasoma taarifa ya habari nikikamilisha, na kuna moja inaitwa Papasa Papasa Masikio, na yangu ni tofauti kidogo kwa sababu inakuja kama kitanza ndimi. Sasa yenu inakwenda katika ushairi. Mfano, nakumbuka Jumamosi iliyopita nimetumia moja nikasema, endelea kutembea miguu bakibandika bakibandua, ukijua kwamba bandu bandu ushagogo. Sasa ukinifunza naweza ingia. Na mimi inahitaji kufikiria ndo utue sana katika hali hiyo. Kabla tukamilishe, swali moja kwenu, mbona mkaanza kutupilia mbali uandishi wa habari? Ndani yako bado uko na uandishi wa habari umewachilia?
Sijatupilia juu actually kuna idea naona soon itakuwa actualized, like tunataka kuwa na poetry show, hata mkatupia platform tunaweza appreciate. So tunataka kuwa na poetry show, ni venye we are drafting everything, yeah. And nitakuwa host, na sasa poetry ni mimi.
Hiyo ni idea yako kumaanisha kwamba ule mvuto wa kutaka kuwa mtangazaji bado umesalia kwako.
Bado iko.
Lakini kwanza tuchukue simu. TV47, hujambo? TV47, hello.
Hello.
Naam.
Ah, vipi?
Salama sana, karibu sana.
Unaongea na Kirifo kutoka Kasarani.
Aha.
Nakuchangia mada leo shairi.
Aha.
Nasema mrembo anaitwa Karumba ameweza.
Anaitwa Karembo.
Karembo. Ameweza kuweza. Shairi yake imemaliza.
Buda, sikiza kitu kimoja. Nikuulize.
Aha.
Haujaandika kitu utumie kuwinda?
Ah, sorry, hadi?
Haujaandika chochote katika sentensi zake ili utumie utafute bibi wa harusi?
Ndio nataka kufika hata sasa nianze kuwakatia nazo sasa. Alafu nilikuwa nauliza anapiga show wapi hata ni siku moja niende mjoi hivi.
Atakuambia kabla tukamilishe.
Ah, kabisa kabisa.
Haya, asante sana kwa kutazama.
Pia unaweza pia namba yangu anaweza ni
Wow.
Atazungumza, ataona.
Damn.
Asante sana kwa kuwasiliana nasi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kama unaendelea kutazama runinga ya TV47 na ungependa labda pengine umefurahishwa na mashairi ambayo yapo hapa, utupigie simu, wasiliana nasi, utuarifu kuna nini haswa na vile vile utuelekeze, utuambie unataka kuwa mshairi, na kama una shairi kupitia simu Sema mishororo miwili haswa. Mtazamaji, tunashukuru sana kwa kuendelea kutazama. Ni nafasi kwako sasa, ndani yako bado una, baada ya kupata shahada kutoka taasisi ile, ukaweka nyumbani, ukaendelea na shughuli zako.
Naam. Nikakaa nyumbani kwa sababu na believe hata nisipokuwa presenter one day, even if I don't become a news anchor or kuhost a show, like bado skills nilifunzwa kwa journalism zinanisaidia sana, kwa sababu vile ulifunzwa kuandika kwa umakinifu, like writing news, going to the field, it's the same thing we do. We interact with people. Imenisaidia kuinteract na watu, and even vile unakuja kureport and tell people stories, it's the same thing we do. It's only that mimi na present in the form of a poem.
Tuchukue simu ya mwisho kutoka Migori.
Okay.
TV47, hujambo? TV47, hello. TV47, hello. TV47, hello. Tayari simu ametupilia mbali haya.
Amepotea. Yeah, so as I was saying, naona kwamba ni kama tunazungumzia mada the same. Like the same thing una address ya let's say floods, maybe hata kuna poet ashaandika piece about floods. The only difference, yeah, the only difference ni kwamba sisi tunatumia poetry na nyinyi mnatumia news.
Sahi, yeah.
So utapata hiyo training imenisaidia sana ku write, ku speak, like being in front of people, kwa sababu bado ni kuzungumza, ni kama tu mtangazaji ukienda kusema pale mbele ya watu. We need the same courage. So hiyo training ya media ilinisaidia sana, but who knows, maybe one day nitajipata kwa TV, radio.
Kumaanisha hujazamisha matumaini yako.
Ah, hapana. Ah.
Karembo, ndani yako najua jinsi ulivyosema kwamba nafasi ya kuwa mtangazaji bado unahitaji,
Ndio.
lakini nini nakufanya usiingie sasa moja kwa moja?
Okay. Kwanza naweza sema nilipata love kwa poetry, like nime fall in love na poetry.
Umefall in love
Then na feel bado sijapoteza hiyo kwa sababu mi na host show, hata kama sijapata chance ya kuhost show kwa television, nina event yangu yenye na host ipo huko Kayole.
na maredio.
So basically tuko hapo ku prove to the world that Kayole stop looking at the negativity yenye iko carried by that name. We have talent, ni hiyo tu, hiyo platform ndo hatujapatiwa. So through that event nili name after my first piece inaitwa Bleeding Scars. So the event is called Bleeding Scars. On 23rd tulikuwa na fourth edition. In February next year we're going to have fifth edition.
Kabla nitoke kwako, kuna mtu anakutazama na anataka kuandika, wasia wako ni nini? Advice.
Anataka?
Anataka kuandika kama wewe, anataka kuwa poet, anataka kuwa mshairi, advice yako ni nini?
Oh. So first of all, when you're writing,
Kwa dakika chache tu kwa sababu ya muda.
ukiandika, mi ningependa kumwambia like just look at your audience, your target audience.
Harakisha kidogo.
Ni nini, what do they want to hear? In as much as unataka kuandika, it's okay.
Naomba ukatiza kwa sababu ya muda.
Keep writing kwa sababu at the end of the day everything is dependent on writing. Ule mtu ameshaanza is halfway the journey.
Asante sana.
Just do your thing. Like, what do you feel like writing? Write.
Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama kikao cha wanahabari. Kwa sababu ya muda naomba kuondoka. Shukran kwa kuja na vile vile wote waliofanikisha, Emmanuel Nonda kwa sauti, Caleb wapiga picha, Noshte wakishirikiana na wangwana wenzake Masi, vile vile nashukuru sana, nasema asante Cynthia na bwana mkubwa ambaye yupo na dredi afanya kazi nzuri, asante vile vile. Naondoka sasa, lakini hata mimi niseme shairi moja kwamba msusi Musa hamsusa babusa na hasusa za sambusa. Paul Kirobi naambiwa ndio anawasili.
Hata mimi.
Tunaondoka kwa sasa. Jina langu ni Emmanuel Terer.